Mstari wa 38 mpaka mstari wa 39. Na ningetamani tusome pamoja. Tusome pamoja. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Naye akisitasita,
Naye akisitasita,
roho yangu. Tuseme amen ya kutosha. Nataka nizungumzie juu ya umuhimu wa kuwa na imani. Katika andiko hili ambalo tumelisoma, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nataka nione mikono ya watu ambao wanafikiri na wanajua kwamba wao ni wenye haki, wanamcha Mungu, wanamcha Mungu. Basi mshike mkono mwenzako, mwambie maisha yako wewe unapaswa kuishi maisha ya imani au mitindo ya maisha. Wengine wanaishi kutegemea watu, wengine wanaishi kutegemea fedha, mwingine anaishi kumwangalia mtu. Lakini mwenye haki anapaswa kuishi kwa imani. Sema amen. Piga kelele, sema amen, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini ni muhimu tuishi kwa imani? Kwa nini ni muhimu tuishi kwa imani? Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, sema lazima, lazima, lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pia kelele, sema amen. Nataka turudie wote, sema tena, lakini pasipo imani, lakini pasipo imani haiwezekani.
Haiwezekani.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Biblia ikisema haiwezekani, maana yake haiwezekani. Haiwezekani kumpendeza nani? Tupige kelele wote. Kumpendeza nani? Turudie tena wote. Kumpendeza nani? Haiwezekani. Kama utatoa sadaka bila imani, huwezi kumpendeza Mungu. Kama utakuja kanisani bila imani, huwezi kumpendeza Mungu. Kama utafanya kitu chochote bila imani, huwezi kumpendeza Mungu. Sema amen. Amen. Sasa Biblia inasema mtu yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini mambo mawili. Tuko pamoja? Aamini mambo mangapi? Mambo mawili. La kwanza, lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Mmesikia ameni watu wachache? Mmesikia ameni watu wachache?
Bwana Yesu asifiwe. Lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Yoyote anayemwendea Mungu kwamba Mungu yupo. Narudia tena. Yoyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Pia kelele sema amen. Kama umetoka nyumbani na umekuja hapa kanisani, lazima uamini ya kwamba Mungu yuko hapa. Nasikia amen watu wachache. Wapendwa, hapa mbele wamejaa wachungaji, wamejaa askofu kwa askofu, wako wachungaji, wako wachungaji, wako wachungaji, tunawaona hapa mbele. Lakini zaidi ya hao walioko mbele hapa, hapa katikati yetu yuko Mungu mwenyewe. Nasikia amen watu wachache. Pia sema amen. Mungu yuko hapa. Na Biblia inasema wakusanyikapo wawili au watatu, nipo hapo hapo katikati yetu. Yuko hapa hapa katikati yetu. Nakwambia Mungu yuko hapa. Malaika wa Bwana wako hapa. Yesu Kristo mwenyewe yuko hapa. Neema ya Mungu yuko hapa. Na mahali Mungu yuko na nguvu zake ziko hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu yuko hapa? Sema amen. Shika mkono mwenzako, mwambie kama huamini Mungu, beba Biblia yako rudi nyumbani. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanamuona Mungu hapa katikati yetu? Wangapi wanaiona neema ya Mungu hapa katikati yetu? Wangapi wanamuona Yesu yuko hapa katikati yetu? Piga sema amen. Haleluya. Mungu yuko hapa. Siku nyingine Yakobo ni bila shaka hapa ni lango la mbinguni, na Bwana yuko hapa, na Bwana yuko hapa, na Bwana yuko hapa. Nataka macho yako yamuone Bwana kwamba yuko hapa. Nataka macho yako yamuone Bwana kwamba yuko hapa. Pekee sema amen. Haleluya. Mimi nafurahi sana kwa sababu namuona Bwana yuko hapa. Naiona neema yake yuko hapa. Kama nakubali mimi sema amina, watumishi wa Bwana. Lakini Biblia inasema jambo la pili lazima tuamini ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, huwapa tunzo wale wamtafutao, huwapa nguvu wale wamtafutao, huwapa baraka wale wamtafutao. Kama umekuja ukiwa kiwete, utaondoka ukiwa unatembea. Kama ulikuja huoni, utaondoka unaona. Kama ulikuja kiziwi, utaondoka unasikia. Kama ulikuja bubu, utaondoka unaongea. Kama ulikuja maskini, utaondoka matajiri. Maana Bwana yuko hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Haleluya! Shika mkono mwenzako, mwambie hautaondoka kama ulivyoingia, kwa sababu Bwana yuko hapa, na kwa sababu umetoka mbali, utapokea baraka za ajabu za Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Unapokaa kwenye kitu, tarajia muujiza saa yoyote. Tarajia kuona kitu kinatendeka saa yoyote. Tarajia muujiza kutokea saa yoyote. Unaweza kuona muujiza ukatokea upande ule. Unaweza kuona muujiza ukatokea upande ule. Unaweza kuona muujiza ukatokea upande huu. Unaweza kuona muujiza ukatokea upande ule. Utaona muujiza ukitokea kwa sababu Bwana mwenyewe yuko hapa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sema amen. Kuna miujiza mingi itatokea hapa. Pia sema amen. Piga Yesu makofi. Kuna muujiza Mungu anaenda kufanya. Kuna baraka Mungu anaenda kufanya. Kuna jambo ambalo likitokea hapa mji utatikisika huu. Mji utatikisika huu. Kwa sababu yuko Mungu tunayemwamini. Kwa sababu yuko Mungu tunayemwamini. Sema amen watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Haleluya. Huyo ndiye Mungu Kadri imani yako inavyokuwa, kadri unavyoinua imani yako kwa Bwana, kadri unavyomwona Bwana mahali hapa, neema ya Mungu itakuwa juu yako na utapokea muujiza wako. Sema amina. Tuko pamoja. Naweka vidokezo kama vitano hivi. Cha kwanza ni hicho, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Cha pili, chochote utakachokifanya bila imani kitazaa dhambi. Chochote utakachokifanya bila imani kitazaa dhambi. Kitabu cha Luka sura ya 14. Kitabu cha Warumi, samahani, sura ya 14. Kitabu cha Warumi sura ya 14 na mstari wa 23. Kitabu cha Warumi sura ya 14.
Warumi sura ya 14 na mstari wa 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Haleluya. Kila tendo, shike mkono mwenzako mwambie, kila tendo utakalofanya kama halikutokana na imani linazaa dhambi kwako. Sema amen. Unajua Kaini alitoa sadaka, lakini alitoa bila nini? Bila imani. Biblia inasema Habili alitoa sadaka iliyo bora zaidi kuliko nani? Kwa imani. Habili alitoa sadaka iliyo bora zaidi kuliko Habili. Habili alitoa sadaka iliyo bora zaidi kuliko Kaini, kwa kuwa Habili alitoa kwa, nataka tusikie pamoja, alitoa kwa imani, na kwa sababu ya imani yake sadaka yake ikakubalika. Na Kaini hakutoa kwa imani, na matokeo yake sadaka aliyotoa na maisha yake akazaa dhambi ya kuua. Sema amen. Kama utatoa sadaka hapa lakini bila imani, utaondoka ulalamika kwamba kanisa hili michango haiishi. Lakini mwenye imani atasema tena, lini utatoa mchungaji? Maana napotoa najua napanda, napotoa najua napanda. Anaendelea kusikia kutoa na kutoa na kutoa na kutoa. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Kila tendo lisilotokana na imani ni nini? Kama mchungaji atasema mfike hapa saa 8 kwa maombi, lazima uje kwa. Kama una imani utasema mchungaji naye hajui tunalima. Sema amen. Sema piga kelele, sema amen, mtumishi wa Bwana. Shika mkono mwenzako mwambie lazima uwe mtu wa imani. Usipokuwa na imani, kila tendo utakalofanya lisilotokana na imani litazaa dhambi katika maisha yako. Sema amen. Pekee sema amen. Hiyo ni jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, kwa nini imani ni ya muhimu? Mahitaji yetu yote kwa Mungu tunayapokea kwa njia ya imani. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Msomaji wangu tusomee mstari wa 5 Na mstari mpaka wa 7.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yeyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja? Ombi lolote la mahitaji yetu kwa Mungu tunapokea kwa nini? Nataka tupige kelele pamoja. Tunapokea kwa nini? Rudia tena kwa nguvu kubwa. Tunapokea kwa nini? Kwa imani. Na leo watu watapokea miujiza yao hapa kwa imani. Tuko pamoja? Tutaona vipofu wanaona hapa kwa imani. Tutaona viziwi wanasikia hapa kwa imani. Tutaona wasiozaa wanapokea uzao wao kwa imani hapa. Nasikia amen na watu wachache. Kama tuko pamoja tumpigie Yesu makofi makubwa. Haleluya. Haleluya. Mahitaji yetu kwa Mungu tunapokea kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Na kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Ulisomee.
Marko 11 mstari wa 22 hadi wa 24. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo
yatakuwa yenu.
Nayo yatakuwa yenu.
Sema amen. Amen. Nataka turudie hapa maneno haya ya muhimu sana. Sema Yesu akajibu akasema.
Yesu akajibu akasema,
mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake.
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, Yatakuwa yake.
Sema amen.
Amen.
Hapo kuna mambo mawili watumishi wa Mungu. Cha kwanza akasema katika mstari cha kwanza, ili kukutana muujiza, anasema mwaminini Mungu. Anaposema mwaminini Mungu, ana maana kwamba weka imani yako kwa Mungu. Usiweke imani kwenye mashaka yako. Usiweke imani kwenye hofu zako. Usiweke imani kwenye vitu unavyoviona. Weka imani kwa Mungu. Nasikia amen na watu wachache. Shike mkono mwenzako mwambie weka imani kwa Mungu. Haleluya. Maana nini? Kuna watu wameweka imani kwenye mashaka yao. Asa naamini kabisa haiwezekani. Na anaweza asiseme kwa mdomo wake, lakini ndani anasema hii naamini haitatokea. Hii haiwezekani. Sasa ondoa hiyo imani kwenye mashaka yako, ipeleke hiyo imani kwa Mungu. Amini ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Sisikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Uwe na mashaka na mashaka yako. Kuna Hivi kweli kuna kitu kitatokea? Naamini hakuna kitakachotokea. Ondoa mashaka, ondoa imani kwenye mashaka yako. Chukua imani iweke kwa Mungu. Uwe na mashaka na mashaka yako. Kuna watu wana mashaka sana. Nimesikia kwa makofi machache. Nafikiri bado hujanielewa. Nasema hivi, uanze kuwa na mashaka na mashaka ulionayo. Narudia tena usemi huu. Uwe na mashaka na mashaka ulionayo. Uanze kusema wewe mashaka na mimi na mashaka na wewe mashaka. Mbona wewe mashaka umekuwa na mashaka mengi? Kila kitu na mashaka, kila kitu na mashaka. Huamini, una mashaka. Mimi mashaka, wewe mashaka ulio ndani yangu wewe, na mimi na mashaka na wewe mashaka. Na mashaka na haya mashaka nilionayo. Lazima niamini ya kwamba yuko Bwana atafanya kitu. Yuko Bwana atafanya muujiza. Yuko Bwana atapasua bahari. Yuko Bwana ataponya. Nasikia amen na watu wachache hapa. Leo kuna muujiza kwa ajili yako. Wangapi wanaamini kwamba Bwana atafanya muujiza kwa ajili yako? Pekee sema amina ya kutosha. Pekee sema amina ya kutosha. Haleluya! Siku moja mchungaji sema hivi, kwa Mungu inawezekana. Pekee sema amen. Wangapi wanaamini kwamba leo kuna muujiza utatokea juu ya maisha yako? Wangapi wanaamini kwamba Bwana atafanya ishara hapa? Pekee sema amen. Haleluya! Mungu wetu ni Mungu wa nguvu, ni Mungu wa uweza, anayefanya isiyowezekana kwa wanadamu yakawezekana kwa Mungu. Chochote unachokiomba wewe kwa Mungu, amini umeshakipokea, halafu ndipo kitakapokuwa cha kwako. Yaani lazima uamini kwanza kwamba hayo unayoomba umeshafanya nini? Umeyapokea, halafu ndipo atakuwa ni kwako. Amini kwamba kama umekuja hapa wewe ni mgonjwa, wewe ni kiwete, amini umeshakuwa mzima, halafu ukija hapa mbele unapokea tu muujiza wako wa kurudi nyumbani. Sema amen. Ulikuja uzai miaka mingi hujapata mtoto, amini kwamba sasa mimba ya tayari, na napokwenda mbele napokea tu baraka ya mtoto, tayari ameshapatikana mtoto. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Wewe ambaye huna nyumba, anza kuamini ya kwamba nimeomba juu ya nyumba, leo ni siku yangu ya kupokea hiyo nyumba. Naiona nyumba hapa. Kama tuko pamoja sema amina. Kama tuko pamoja sema amina. Haleluya. Wangapi wanaamini juu ya hilo jambo? Yesu anasema hata ukiambia mlima ufanye nini? Ukafanya nini? Ukatupa baharini. Unawahi kuona kitu cha namna hiyo? Wenzetu wanang'oa milima kwa kutumia siku nyingi sana. Makatapila yaende yakasage saga ule mlima pite. Imani inafanya sasa hivi muujiza unatokea wa kuhamisha mlima, wa kuhamisha tatizo, wa kuhamisha hali fulani, inaondoka sasa hivi. Nasikia amen na watu wachache hapa. Wangapi wako tayari kuamini kwamba Mungu atafanya muujiza juu ya maisha yao? Mshike mkono mwenzako mwambie hivi, lazima uamini. Maana imani ni mkono wa kupokea kutoka kwa Bwana. Wewe ambaye uko hapa mama, mke wako hajaokoka, mlevi, baada ya maombi haya ukienda nyumbani ukikuta anatoka huko kilabuni amepiga maji, usiseme mlevi anakuja, sema mwinjilisti anakuja.
Sema mwinjilisti anakuja. Sema mwinjilisti anakuja. Maana lazima uamini kwanza, halafu hayo utayapokea. Sisikia bila kutosha hapa. Pia sema amen. Shike mkono mwenzako mwambie leo unaenda kupokea mahitaji yako kwa imani. Kila haja ya moyo wako utapokea kwa imani jioni ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. La mtu tunakuwa na maisha ya ushindi kwa njia ya imani. Ili uwe na maisha ya ushindi katika kila eneo. Rudie tena hapo. Ili uwe na maisha ya ushindi katika kila eneo, lazima uwe mtu wa imani. Kama tuko pamoja tuseme amen. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Nataka nisomee waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Sema amen.
Amen.
Nashukuru umesoma vizuri, nataka turudie pamoja ili kuingia vizuri. Ili kuingia vizuri. Sema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Nataka turudie tena. Sema kwa maana kila kitu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Wangapi wamezaliwa na Mungu?
Amen.
Nataka ushike mkono wako. Andiko linasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa, si ndio? Wote waliompokea Yesu wamepewa uwezo wa kuwa Wangapi wamempokea Yesu hapa? Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina watumishi wa Bwana. Sasa Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu, asili yako umepokea asili ya kuwa mshindi. Ndio hilo la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu uzao wako watokana na Mungu. Mtoto wa nyoka, mtoto wa chura, mtoto wa nyani, mtoto wa mtu, mtoto wa Mungu. Naanza kuona unasema taratibu. Sema amen. Mtoto wa Mungu ni Mungu. Ana asili ya uungu ndani.
Amina.
Na chochote kenye asili ya Mungu kina asili ya ushindi. Hapo nasikia makofi machache hapa. Nataka nikupe ukweli wa jambo hili. Chochote chenye asili ya Mungu kina asili ya ushindi. Mpaka hapa tuko pamoja. Nataka umshike mkono mwenzako mwambie, kama una asili ya Mungu wewe, kwa namna ya kuzaliwa mara ya pili, umepokea uzao wa kimungu ndani yako, maana yake wewe una asili ya ushindi. Mpaka hapo tuko Amen. Lakini kwa nini? Kwa nini? Amen. Kama imani haipo, unaweza kuwa na asili ya ushindi lakini sio mshindi. Na ndio maana Biblia inasema hivi. Sema amen. Anasema hivi, kila kilichozaliwa na Mungu hufanya nini? Ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda. Kushinda kwa ulimwengu. Nasikia amen watu wachache. Kuna watu bado hawanielewi hapa. Hata kama mnaanza vita, mnaanza ngumi. Yaani pale mnapoanza ngumi, wewe tayari kikombe unacho hata kabla mnaanza ngumi. Kwamba mwisho wa ngumi hizo wewe ni mshindi. Mwisho wa mapambano uliyo nayo wewe ni mshindi. Mwisho wa dhiki ulizo nazo wewe ni mshindi. Mwisho wa maadui zako wewe ni mshindi. Anayepigana wewe anafanya shughuli ya bure kwa sababu anashindwa hata kabla hajaanza vita na wewe. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kitakachofanya uwe mshindi ni imani. Nasikia hapo amen ya watu wachache. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura ile ya 11, sura ile ya 11, kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 32 mpaka mstari wa 34.
Waebrania 11 mstari wa 32 hadi wa 34. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingalitosha Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Amen. Sema amen. Nataka turudie wote. Sema nami niseme nini tena?
Nami niseme nini tena?
Maana wakati usingenitosha
Maana wakati usingelitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani
kuleta habari ya Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme,
walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita,
walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
walikimbiza majeshi ya wageni.
Sema amen. Wakati usingenitosha, maanake mpaka leo kwa imani majeshi ya wageni yanakimbia, majeshi ya wageni yanakimbia, makali ya upanga yanashindwa, majeshi ya maadui wanakimbia. Kama hujasema ameni, mtu wa maajabu wa kushangaza, sema amina ya kutosha. Wangapi wanaamini hivi ya kwamba wataishi duniani hapa kwa ushindi mkubwa? Haleluya! Narudia kusema kwamba kwa imani hakuna adui atakayekuweza. Wataleta moto, utapita tu, wewe unapita kutoka nje. Watakuingiza kwenye maji, utaibukia upande wa pili. Sema amen. Hata kama utasikia wamekaa kikao, wanazungumza kukuhusu kwamba lazima tumzamishe, kabla hujazama watazama wao. Watazama wao. Watazama wao. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Unajua waliwachukua kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakasema hawa lazima tuwatupe wapi? Motoni. Na wakamwambia, wewe kwa nini umekataa kuabudu Mungu wangu? Motoni. Wakawasha moto mara 10. Wakawafunga Shadraka na Meshaki na Abednego, wakawasogeza karibu na tanuru la mdomo wa tanuru la moto, ule moto karibu. Hawa jamaa wakapata madhara, hawa wakafa. Lakini ule moto Moto ule ulisaidia tu kuunguza zile kamba zilizokuwa zimewafunga, lakini nguo zao hazikupata harufu wala nguo zao hazikuungua. Una wao wakawa pale juu ya moto ule. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Biblia inaniambia kitu cha ajabu sana, kwamba wakati wakiwa kwenye moto akaonekana mtu wa nne. Amen. Amen. Na Mungu akafanya kitu cha ajabu, akafanya kama runinga hivi. Akawa, maana kwenye moshi huwezi kuona, lakini akatengeneza kama runinga hivi ili hata mfalme naye aone. Akaona, akauliza, hivi tulitupa watu wangapi? Akasema watu watatu. Akasema sasa mbona yuko na wanne? Tatu wafunga wakiwa wamefungwa, lakini sasa hivi tuna watu wanne wote wanatembea, halafu kama wanaongea. Na kuambia kwa imani hakuna moto utakayokuzuru. Kwa imani hakuna jaribu itakayokuzuru. Kwa imani lazima utaona ushindi juu ya maisha yako. Nasikia amina watu wachache hapa. Pekee sema amina ya kutosha. Hata kama kuna wachawi hapa Mbinga hawatakuweza kama. Watawafunga wengine lakini sio wewe. Watawazuru wengine lakini sio wewe. Shamba yako hakuna atakayeleta dawa ya kuharibu mashamba yako. Sema amen. Sema amen. Unajua kitu gani kilitokea? Akawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi pale aliwaambia muingie halafu muone huyo Mungu wenu. Lakini baadaye akasema Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni hapa. Mimi ningekuwepo mle ningewaambia ngoja kwanza na mazungumzo na Mungu wangu kutoka mbinguni. Kuna mgeni kutoka mbinguni na mazungumzo naye. Yaani vita vyako vitakuwa baraka kwako. Maadui watasimama kinyume chako, lakini hawataweza. Matokeo yake hiyo vita itakuwa baraka juu ya maisha yako, itakuwa baraka juu ya nyumba yako, itakuwa baraka juu ya kazi yako. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Yule mtu akanyosha mkono. Sasa hivi amekuwa mchungaji ile kanisa. Baada ya kumwombea akampokea Yesu, amekuwa mchungaji na yeye anafundisha imani kwa nguvu kubwa sana. Ameona kwa macho yake Mungu anaweza. Sema amen. Nasema hivi, yaliyoshindikana kwenye nyumba yenu kwa imani yatawezekana. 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 Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kama wanadamu wamesema hii haiwezekani, Mungu anasema inawezekana. Amini tu na Mungu atafanya muujiza juu ya maisha yako. Nasikia amen na watu wachache. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni upanga? Je, ni hatari? Je, ni uchi? Akasema nimekwisha kujua wala upanga wala wenye mamlaka wala yaliyoko wala yatakayokuwepo wala wenye majina wala chochote hakitatutenga na upendo wa Kristo. Halafu akasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sema tena amen. Pokea ushindi huo katika jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi huo katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hivi, pokea ushindi huo katika jina la Yesu aliye hai. Nyumba yako ikawe salama kuanzia sasa. Maisha yako yakawe salama kuanzia sasa. Maadui zako wageuze nyuso zao waangalie kwingine, wakuachie visogo wakikimbia. Biashara yako ikafanikiwe kuanzia leo. Sema amen. Hata kama wanaweka uchawi, sema kwa imani hakuna atakayeweza kuweka uchawi hapa kwenye nyumba yangu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tunaelewana. Ukiwa mtu wa imani ni jitu lenye kutisha. Sema amen.
Yuko ndugu mmoja anaitwa Idahosa. Sijui kama huko mtakuwa mmewahi kumsikia habari zake. Alikuwa mhubiri kule Nigeria. Alikuwa mhubiri kule Nigeria. Amen. Yeye ni kati ya wahubiri walio ni hasa ndio alianzisha uamsho kule Nigeria. Uamsho wa Kipentekoste. Na miaka ya 90 hivi ndio alikuwa amefariki. Sasa huyo mhubiri maisha yake alizaliwa kwenye maisha magumu. Alizaliwa akiwa mtoto mgonjwa sana kwenye nyumba ya baba yake ambaye alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Lakini haka katoto kalizaliwa kana kilo chache, halafu kagonjwa, halafu akapona. Unasikia? Na mwisho baba akakatia tamaa kale katoto. Akasema hivi, haka katoto kaleta nuksi nyumbani, hakaponi, kadogo, hakakui na hakaponi. Akamwamuru mama mke wake akatupe jalalani usiku, kifia huko. Unaona? Na usiku na yule mwanaume alikuwa mwanaume kweli, bauza. Jitu bauza. Linaenda kulala kwenye nyumba ya mke mwingine, ikamwambia kesho nitakapokuja asubuhi nisikakuta katoto hapa nyumbani. Katupe. Unaona? Kesho yake ule usiku sasa mama anafikiri uchungu wa mwana, haujua nani. Anajaribu kufanya nitafanyaje, lakini akikumbuka mume wake alivyo bauza, akakachukua kale katoto akatoka nako akapeleka kwenye jalala, akakatupa jalalani. Wakati amekatupa jalalani, anaingia tu ndani, mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilipoanza kunyesha, kale katoto kakaanza kupiga kelele. Mama uchungu kamzidi, akaamua kurudi tena. Akachukua kale katoto akarudi nako ndani. Akaamua kwamba sasa huyu baba akinikuta na kaka katoto itakuwa shida. Kwa asubuhi niondoke nirudi. Toto kamekuwa ndiko kahubiri ka kwanza kaleta uamsho. Kwa hiyo kumbe hata ukipita kwenye matatizo mengi, Mungu anakuandaa ufike mahali fulani. Kuna mahali fulani Mungu anakuandaa ufike. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Sasa kakawa kajitu kaimani. Kakawa kanahubiri habari za Yesu. Watu wakawa wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati kanisa yake inaongezeka inaongezeka, ambaye atakuwa na imani ya kutikisa mataifa, ambaye atakuwa na imani ya kutikisa nguvu za shetani. Bwana ainue mtu mmoja hapa. Sema amen. Sema amen. Tuko pamoja. Sasa haleluya. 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 Sema amina mtumishi wa Bwana. Haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ndugu zangu wapendwa, niseme nini? Lakini nataka niseme kwamba leo kwa imani yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Utamwona Mungu akifanya maajabu hapa. Bwana atafungua milango kwa jina la Yesu. Usiogope hata kama umeambiwa nini. Amini kwa Bwana inawezekana. Tuko pamoja. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliishi kwenye kwa kamji kadogo sana kule Kongo. Kale kamji kalikuwa kijiji. Anafahamu kijana wangu Mcholeti, maana yeye amezaliwa pale. Kalikuwa kijiji kadogo sana.
Hakuna umeme. Wakati mimi nimehama, nimetokea wilaya ya Mpwapwa, nilikuwa na umeme, wilaya ile ina umeme. Sasa nimehamishiwa, nimeenda, Mungu ameniongoza kwenda kufanya kazi ya Mungu kwenye kijiji kidogo. Amen. Kwa hiyo nikafika pale kwenye kijiji kidogo, nikawa na nyumba ya chumba kimoja, chumba kimoja hicho hicho na sebule hiyo, lakini taa tulizokuwa tunazitumia pale wakati ule inaitwa koroboi. Unafahamu koroboi? Na mimi nilikuwa napenda kusoma usiku, kusoma Biblia, kusoma Biblia, kusoma Biblia. Lakini sasa koroboi inakufanya macho yanakuwa mekundu, moshi. Kijiji kidogo. Nikamwambia Mungu, haiwezekani niendelee kutumia kibatari na mimi ni mtumishi wako, unaweza kugeuza mambo hapa. Nikaenda mjini nikanunua waya wa umeme kama mita 10 hivi, nikanunua na switch, nikanunua na balbu, nikaja nikaweka ule waya mpaka pale juu, nikaweka balbu pale hapa, nikaweka switch. Kwa hiyo jioni napowasha kibatari, kama sijawasha kibatari, nawasha ule umeme kwa imani. Halafu nawasha kibatari. Asubuhi napozima kibatari, nitakwenda kuzima kwanza umeme kwa imani. Nasema asante Bwana kwa umeme, halafu lazima ule umeme kwa imani. Halafu nafanya kibatari. Nilifanya zoezi hilo kwa kipindi cha miezi 6. Na baada ya miezi 6 ukalazimishwa umeme kutoka Dodoma kuletwa Kongwa. Na ulipokuja umeme Kongwa, mtu wa kwanza kupata umeme kabla ya mkuu wa wilaya. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nataka Mungu aumbe imani ndani yako, uone kwamba inawezekana mambo yakatokea. Pekee sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amina, watumishi wa Bwana. Nashukuru kwa masaa yaliyobakia. Sasa nataka nizungumze uhai wa imani. Uhai wa imani. Au imani iliyo hai. Kitabu cha Waebrania sura ya 11. Sema amen. Waebrania sura ya 11. Hiki kitabu Waebrania sura ya 11 unaitwa huu mlango unaitwa mlango wa imani. Huu mlango wote wa siku wa 11, sura ya 11 unaitwa mlango wa imani. Lakini huyu mwandishi kwanza ametaka kueleza imani ni nini. Halafu mbele anazungumza matokeo ya imani. Kwa hiyo mstari wa kwanza mwandishi anazungumzia imani ni nini. Mstari wa kwanza unasema hivi. Sema amen. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka hapo tuseme pamoja. Sema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni Bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nataka kipengele cha kwanza hiki. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kutarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Asante kwa alisema amina. Sema amina. Imani ni bayana ya mambo yasiyo, lakini anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na uhakika na mambo unayoyatarajia. Lakini sio tu kuwa na hakika ya mambo unayotarajia, lazima utarajie mambo yasiyoweza kutarajiwa na watu wengine. Nashukuru kwa watu wawili watatu wamenipata hapa. Sema amina, watumishi wa Bwana. Labda nikupe sehemu moja ndondoo katika kitabu cha Warumi kuhusu kutarajia mambo. Sura ya 4 mstari wa 18. Sura ya 4 mstari wa 18. Kitabu cha Warumi.
Warumi sura ya 4 na mstari wa 18. Naye aliamini kwamba kutarajia ya
Sema vizuri.
Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama alivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako.
Sema amen. Nataka tusome pamoja, sema naye. Nataka wote tupige kelele, sema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Sasa nataka nisikilize hapa vizuri. Imani ni kutarajia mambo ambayo watu wengine hawawezi kuyatarajia. Hapo bado hujalipata sawa sawa. Nataka nirudie tena. Sema amen. Yaani unatarajia kitu ambacho hata muuza nyanya sokoni anatarajia, hiyo sio imani. Tafanya maajabu zaidi ya vile ambavyo ilivyo. Kama unakubali na mimi sema amina watumishi wa Mungu. Naomba Mungu wakati mwingine atakapokuja hapa nipate ushuhuda. Nipate ushuhuda kwamba kwa imani watu wamefanya mambo makubwa hapa. Sema amina. Hebu mshike mkono mwenzako kwamba imani ni kutarajia mambo hawezi kuyatarajia. Shika mkono mwenzako mwambie unatarajia nini wewe? Pia kelele, sema amen. Tikisa tikisa mwenzako mwambie wewe unatarajia nini hasa? Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na mimi nataka kuamini Mungu kwamba Mungu atainua vijana hapa ambao wengine wataanza kwenda Ulaya, wataenda China kuleta biashara, wataenda China kuhubiri Injili, wataenda Korea kuhubiri Injili, wataenda sehemu zote za Ulaya kule, watakwenda kuwa missionary kutoka hapa. Mungu atainua watu hapa. Na hakuna kitu kilichofurahisha moyo wangu kwa namna ambavyo mchungaji wenu alivyoatiti katika maombi. Na hakuna, kwa maana mmeamua kuingia kwenye maombi, na kama mtaendelea kuwa waaminifu, Mungu atainua mashujaa hapa. Mungu atainua watu wa kushangaza hapa. Lazima uwe na maono ya kufika mbali. Lazima uwe na maono ya kuona mbali. Lazima uweze kuona vitu vikubwa vitatokea.
Tazamia siku moja nikawa mchungaji kanisa kule China. Mwingine anasema nitakuwa mchungaji mahali fulani. Anza kuzungumza vitu vikubwa. Nasikia amina watu wachache hapa. Bwana akuinue katika hayo, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Lakini kitu cha pili, imani. Imani. Nakaribia kumaliza, ingalau somo ni refu sana, lakini nataka tuingie kwenye maombi. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyo. Sema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtikise mkono mwenzako mwambie imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba imani ina jicho. Imani ina macho. Macho haya tulionayo haya nyama na damu yanaona vitu fulani, lakini kuna vitu fulani ambavyo macho haya hayaoni, lakini kuna jicho la imani ambayo linayaona hayo mambo ambayo hayaonekani. Nasikia amen watu wachache. Sema amen mtumishi wa Bwana. Imani inayaona mambo yasiyoonekana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sikiliza. Wangapi wanaamini kwamba hapa pana sauti zinapita juu? Sauti zinapita pita hapa juu. Wangapi wanaamini kuna picha zinapita hapa? Picha. Picha za ITV, za ya TV, TBC, Star TV. Wangapi wanaamini kwamba hapa zinapita? Unaamini kabisa ziko hapa picha? Kabisa kabisa unaamini. Lakini unaziona? Unaziona? Ukitaka kuziona, lete runinga. Unajua runinga? Lete screen. Sawa? Ukishaleta screen, leta kinini? Kingamuzi. Kule mjini walikuwa wanaanza na zile antena. Wangapi wamewahi kutumia antena? Haya, Mungu akubariki sana. Sasa ukiweka antena na runinga unaona picha, lakini unaona chenga chenga, si ndio? Wengine wanasema wanaona nini? Nyuki. Wengine wanasema mchele mchele, kwa sababu umeweka nini? Antena. Ukiweka dish unaona wazi wazi, na sio unaona stesheni moja, unaona stesheni nyingi. Nasikia amen ya watu wachache. Sasa watu wengine imani zao ni kama antena, wanaona mambo mchele mchele. Ukitaka kuona mbali, weka dishi. Weka dishi. Sema amina mtumishi wa Bwana. Imani inaanza kuona mambo. Sema amen. Sema zako unaona nini? Amen. Tuko pamoja. Unaziona baraka za Mungu? Unaona mafanikio yako mbele? Unaanza kuota na hayo mafanikio. Unaanza kuota na hizo nyumba nzuri zinazojengwa. Unaanza kuota na watu ambao wanaokolewa. Unaanza kuota kuwa na kanisa kubwa. Unaanza kuota kuona mafanikio makubwa mbele yako. Unaanza kuyaona hayo mbele yako. Na Biblia inasema chochote utakachokiona umepewa wewe sasa. Pokea hicho ambacho utakiona katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja sema amina watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Haleluya. Kwa hiyo imani, jambo la kwanza, sema amen. Unaanza kutarajia mambo yasiyo, Unatarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Namba mbili, unaanza kuyaona mambo. Namba tatu, unaanza kuyazungumzia hayo mambo. Unaanza kuwaambia watu, unaanza kuhubiri, unaanza kutangaza kwamba mimi mwenzenu nimebarikiwa, nyumba yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, watoto wangu sio mkia, watoto wangu ni vichwa, watoto wangu wamefanikiwa katika jina la Bwana. Nasikia amen ya watu wachache. Anza kuamini hivyo na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Kama tuko pamoja tuseme amina. Unaamini kile ninachokisema? Sema amen. Sema tena amen. Naona muda wangu unakwenda. Ninatamani Mungu afanye kitu kwako. Wangapi wanaamini Mungu anakwenda kufanya kitu kwako? Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo akutendee. Macho yangu yameshuhudia wengi wakifunguliwa. Nimewaona wengi wakiwekwa huru. Nimeona wengi wakipokea baraka zao. Na wewe utakuwa mmoja wa hao watu ambao Bwana atakuwa. Sema amen. Tikise mwenzako mwambie Bwana akubariki sana. Uwe tayari.